Munyonyo we dawa, e munyonyo we dawa, ewe we dawa, e munyonyo we dawa, munyonyo we dawa, mama munyonyo we dawa.
Kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Acha kufuatilia maisha yangu, la sivyo nitakuua.
Ubu butoto bwingine bunatafuta sifa, ila kwangu sifa nitawanyoosha. Mi ndo kisimba kiboko wa matatizo, sitishwi na mtu yoyote, maana hata mbuyu ulianza kama mchicha, kwao ni mtoto mdogo sana, kwamba ananitisha kanifanya nini? Kajaribu nikaonyeshe.
Ah, ndugu yangu Juma, safari ya wapi tena?
Huu mguu unauona huu, ulikuwa unakuja kwako.
Oh.
Nimechoshwa matendo yote yanatokea humu ndani kwa nyumba yako. Sasa basi naamua kuondoka na ukabidhi funguo yako ili nikae huru na mambo yangu. Haiwezekani nyumba wanakuja nikilala kitandani najikuta nimelala chooni. Nyumba gani? Nimechoka na matendo ya muda.
Juma, sasa unaondoka hii nyumba unamwachia nani? Tumeaminiana sana, umekaa muda mrefu eh? Nimetega kamera kwa sababu yako, kwa sababu ya hili tatizo. Mbona kwenye connection zangu sioni hayo matatizo mauzauza unayoongelea?
Hapana baba mwenye nyumba. Hilo tatizo halihusiani na mambo ya kidunia hapa. Hayo ni mambo ambayo unajua wewe baba mwenye nyumba. Haiwezekani taarifa nishakuletea mara kwanza mshindwe kuifanyia kazi. Hivyo basi naamua kuondoka. Baki na nyumba yako. Shika funguo yako.
Juma, usifanye hivyo. Haya matatizo yataisha.
Siwezi. Shika, baki na nyumba yako. Kumbe ndio mwanga kusumbua kwenye nyumba. Kumbe wewe mzee ndio mwanga. Kumbe ndio mwanga.
Vipi?
Hivi hauwezi ukaniacha nikaendelea na maisha yangu nikaenjoy?
Ulizani ukiniua utapata amani kwenye hii nyumba? Hivyo basi hutokuja kukaa ukapata mpangaji wa kuishi kwenye hii nyumba. Na kadri siku zinavyozidi kuendelea, hii nyumba utaiona chungu.
Karibu.
Sasa hizi.
Salama. Salama, karibuni.
Asante.
Samani. Sisi tulikuwa tunaulizia nyumba. Nyumba ya kupanga.
Nzima, yani yote.
Nyumba mmepata. Mdogo wangu.
Yaani mwanangu hapa niko vibaya, nimetoka jana sijaweka chochote tumbo. Alafu sielewi, yani maisha yamekuwa tight bro.
Hivi Juma, konda kuniambia kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani na wewe unawaza kula au sio mwanangu?
Eh? Unajua nini Simwelo?
Makobe.
Maisha sasa hivi yamekuwa tight sana. Yaani hata kuweka chochote hakuna. Yaani nimeshahangaika kazi, sasa nafungaje huku? Nafungaje huku sina kazi, sina chakula.
Alafu kufunga sio mpaka ule, hata ukinywa maji inatosha.
Ah, wewe unaweza kushinda unakunywa maji ndani ya siku 3. Ah, it's safe. Unakubaliana na hilo?
Mbona Yesu alikaa wiki nzima? Yesu alikaa wiki nzima bila kula.
Ah, wewe vipi? Anza kuleta stories za Yesu tena. Aya.
Wasioenda kanisani, Yesu alifunga.
Unajua nini wanangu? Sasa hivi maisha
Poa.
Wewe mwana.
Mcheki hiyo sister.
muona kabisa.
Kibwantu.
Sema kama kanyooka hivi.
Kapepeta pepeta.
Sema nini?
Wewe.
Sema nini?
Wewe.
One time mwana.
Ah, na wewe mambo ya chagi wewe.
Nakuja.
Sio mwanangu.
One time. Nakuja.
Ah.
Napenda mambo.
Dada. Ona haraka hivi mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nadia.
Naitwa Nadia. Sawa, mimi naitwa Simwila. Natokea mtaa wa pili hapo kwa Mzee Juma hapo. Sasa samahani nilikuwa nimekusimamisha hapa, nilikuwa nahitaji namba zako za simu kama utojali, kama unaweza kunipatia.
Namba. Usijali, leta nikuandikie.
Patikana? Inapatikana?
Ndio.
Basi poa.
Sasa.
Ah.
Eh?
Oa.
Tupange.
Eh.
Mambo yalikuwa ni fire.
Umepita.
Mapema tu nishachukua contact mwanangu.
Ah, wewe nakujua simu ile wewe.
Yetu mwanangu. Ya ukuta wewe.
Unikuta nini wewe babu wewe?
Shauri yako wewe, enda vizuri mzee. Mimi sitarudia tena.
Kurudia nini? Tulie madomo zege mnakaa tu hapa mnaona watoto wazuri wanapita, wao wamewekwa kwa ajili yetu sisi.
Shega poa tu, wewe unatuona si.
Wewe ndio wa kwanza. Kama amejikalisha kimya ndio mambo yake.
Habari.
Salama. Karibu.
Huyu ni mpangaji. Nimemleta aje kuangalia nyumba.
Habari za saizi na.
Salama. Karibu.
Asante.
Unaweza ukamuonesha, acha mimi niondoke.
Sawa, nashukuru.
Haya.
Ah, tutaonana watu. Kiongozi. Vipi kiongozi?
Na
Vipi kuna changamoto?
hapana. Karibu.
Kuna tatizo?
Ah, hamna.
Basi sawa. Kama ulivyosikia mimi nimekuja kwa ajili ya kutizama nyumba.
Poa, karibu.
Odi.
Karibu. Pita geti liko wazi. Ah.
Safi.
Mr. Simwila.
Niambie ndugu yangu.
Vipi brother?
Safi, karibu.
Harakati vipi?
Fresh kama kawa.
Harakati ni aje?
Safi, karibu bwana.
Ah, sikutegemea bwana kukuta mazingira haya mwana.
Mambo
Poa, mzima shemeji.
mzima.
Karibuni.
Asante, harakati vipi lakini mwanangu?
Tunamshukuru Mungu. Karibuni sana.
Asante. Leo bwana niko na ziara na shemeji yako. Tunatafuta chumba.
Ah, mnatafuta chumba.
Chumba tunataka tuhame kule mabondeni, si unajua? Tuhamie huku ushuani, si unajua tena? Watoto. Si unajua tena?
Ah, sawa ndugu yangu. Sasa mimi mwenyewe hapa ni mpangaji tu, sio mwenye nyumba. Ni mpangaji na binafsi mimi mwenyewe nahitaji niondoke hapa muda sio mrefu, yaani nahitaji nihame.
Uhame tena?
Nahitaji nihame kwa sababu kwenye hii nyumba bana kuna mambo kadha wa kadha yanaendelea humu ndani. Kama huna roho unaweza usiishi kwenye hii nyumba. Namaanisha kwenye hii nyumba kuna mambo ya mauzauza sana. Ndio, namaanisha kwenye hii nyumba kuna mauzauza. Kwa hiyo binafsi siwashauri mje kukaa hata kwenye hii nyumba.
Oya, oya.
Acha masiala bwana Shem.
Oya, acha utani kwanza. Ah, wewe, acha utani basi.
Acha utani bwana Shem.
Acha utani basi. Acha utani, oya Simwila. Acha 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 acha. Acha vile bwana, acha acha utani, acha acha acha. Oya, wewe. Oya.
Kwa kuwa umetambua kosa lako na umekiri mwenyewe, mimi nimekusamehe.
Kweli mdogo wangu?
Upendo unageuka chuki, tamaa mbele, wote ni moja. Hakika tutafute pesa kwa jasho yetu. Tukiweka tamaa mbele, tutajikuta tunamaliza familia, tunateketeza familia.